Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jumatano ingine tulivu kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama ilivyo kawaida yangu ni kukusogezea story zote za watu maarufu unawapenda na kuwafuatilia, na hii hapa ingine kubwa kutoka kwa MWIJAKU, na hiyo ni mara baada ya kupokea zawadi ya gari aina ya Alphard kutoka kwa mke wake. So far masuala ya kutunzana haya yamo jamani, so mnakuwa kwenye mahusiano alafu mnajisahau sahau, so kupeana zawadi inaruhusiwa. MWIJAKU amepewa zawadi na mke wake Alicious kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mke wa MWIJAKU ameposti gari hiyo na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka "That's for you my husband, pokea kidogo nilichojaliwa na hongera kwa kujituma na uzalendo kwa nchi yako, I love you." Then akamtagi MWIJAKU. MWIJAKU alipita na kukomenti pia kwa kuweka emoji za makofi na kuandika asante, sina cha kusema, nimehemewa mke wangu, asante sana, asante sana, Mungu akulinde mke wangu, asante mama yangu, asante la azizi wangu. So MWIJAKU akawa amereply posti ya mke wake, na hiyo ni baada ya mke wake kumpostia zawadi ambayo amemnunulia gari aina ya Alphard. Tunafahamu kwamba hivi karibuni MWIJAKU amekuwa bega kwa bega kwenye mchongo mzima wa Royal Tour, na ilianzia Arusha ikaenda Zanzibari ikarudi Dar es Salaam hapa, na MWIJAKU alikuwa akihamasisha sana. So far juhudi zake tuliziona. Kwa hiyo mke wake, kutokana na the way ambavyo MWIJAKU amepambana sana kuliwakilisha taifa, lakini pia anavyo play part yake kwake na mke wake na watoto wake, mke wake ameamua kumzawadia gari aina ya Alphard. So hongera kwao, hongera kwa MWIJAKU, pia hongera kwa mke wake kwa kumzawadia mume wake gari hiyo. Sio wote ambao wanafanikiwa kuona mazuri ambayo yanafanywa na wapenzi wao, umeona eh? Na hata wengine wanaona, lakini kutoa zawadi pia inakuwa ni kipengele. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Till next time, I